Licha ya serikali kutatua migogoro ya ardhi, lakini bado wananchi wamekuwa na malalamiko mengi kuhusiana na migogoro ya ardhi. Godfrey Richard, mkazi wa Kisimambazi, amesikitishwa na Baraza la Manispaa Magharibi B kufuatia kuvunjwa kwa eneo lake la biashara.
Mwanzo naezeka, walikuja manispaa na mkuu wa wilaya, mimi sikuwepo, naona. Lakini walichokifanya wakachukua bati na mbao. Nilipata taarifa hiyo, kesho yake nikabidi niende kwa mkuu wa wilaya. Unaona, mkuu wa wilaya sijabahatika kukutana naye, nikakutana na katibu tawala. Katibu tawala akaniambia hii kesi iko halmashauri, kwa hiyo nenda halmashauri. Kwenda halmashauri ndo nikapata maelekezo kusema kama najenga bila kibali. Unaona, wakanipa maelekezo ili nifuatilie nipate kibali. Wakaniandikia nipate kati ya kununulia na ramani na fomu ya ujenzi. Unaona, ili nipate vitu vyangu niendelee na ujenzi. Unaona. Basi nimekuja nimefuata taratibu hizo, katafuta mtu wa ramani. Ramani bado haijaisha. Nimechukua fomu kwao, nimelipia kila kitu. Unaona, na hii ya kununulia ninayo ili ni pamoja ili niwapelekee. Na lakini jana tena jioni ndo amekuja amefanya mambo kama haya, amevunja hii. Ninazo hizo fomu. Fomu hii hapa ambayo nimelipia ya kibali cha ujenzi, kupata kibali cha ujenzi, na karatasi ya mwongozo ambao wameniandikia ni hii hapa ninayo. Wakati wanavunja hawajaleta taarifa yoyote wala karatasi yoyote au barua yoyote, wamevamia tu. Unaona, ingekuwa labda kama na makosa wangeniletea barua au ningepelekwa mahakamani. Unaona, au wangeniita kabla ya kufanya haya. Hili swala la uwanja naona kama kwa Kisimambazi yote hii, kama wenyewe uwanja wa ndege ni swala la Kisimambazi yote. Kama ingekuwa ya uwanja ingeanza kuvunjwa hii hapa jirani au hizi hapo mbele. Kwa nini imekuja kuvunjwa katikati? Mimi niko katikati, siko pembeni wala siko wapi, niko katikati. Kuna nyumba ziko mbele yangu na zinafanya biashara kama kawaida, na nyumba ya watu wanakaa wanaishi kama kawaida. Eneo lote ukienda wote kuna nyumba za watu.
Jirani wa karibu wa Godfrey anasema ameshangazwa na Baraza la Manispaa Magharibi B kufuatia hatua walioichukua ya kuvunja eneo hilo bila ya kutoa taarifa yoyote juu ya uvunjifu huo.
Tuliondoka mimi na yeye na mzee mwenzangu anaitwa Mzee Abdi. Tumefika pale halmashauri kuonana na mkurugenzi. Mkurugenzi akasema mipango yote iko kwa mwanasheria wa halmashauri. Tulipomuona mwanasheria wa halmashauri akasema yeye mipango yote anayo, anayehusika na idara ya ujenzi pale halmashauri. Majina sikuyazingatia, tukamuona yule mzee akasema nisubirini. Tukakaa kimya. Baadaye aliporudi akasema nimepewa mwongozo. Mwongozo huo unasema wewe ujenzi ule umesimamishwa, kwa hiyo itabidi ufate utaratibu ambao tunakupa hivi sasa. Akatuelekeza kwanza, mnatakiwa muwe na ramani, na hiyo ramani muilete hapa halmashauri tuikague, na tutakuja kulikagua eneo kama itakavyokuwa mmechora, maelekezo yetu yako sawa. Na baada ya mambo yote hayo unaweza ukaenda nayo sambamba na kuchukua fomu sasa kwa ajili ya kuomba kibali cha ujenzi. Tukamuuliza hiyo fomu inalipiwa pesa shilingi ngapi? Akasema shilingi 20,000. Basi tukachukua kwa maandishi hayo maelekezo aliyotupa, tukachukua kwa maandishi na fomu akatuelekeza jinsi ilivyo, akasema inataka kuambatanishwa na karatasi yako ulionunulia pale. Hiyo ramani ukishaiambatanisha na hii fomu ambayo umejaza, basi unatuletea sisi. Basi tukajua tulipo sasa hivi ni kufuata utaratibu. Tulipofika hatua ya kwamba tunataka kuaga, akasema lakini ngoje tuambie, mnatakiwa mpite kwa sheha kwa eneo lenu. Na kweli tulipokuja sisi la kwanza tumekwenda kwa sheha. Tulipokwenda kwa sheha, sheha akasema yeye hatoi kibali kwa eneo hili. Sasa wakati tunashughulika na mambo ya ramani, hatujajua nini kitakachokuwa kinaendelea mbele. Sasa tunaambiwa jana wameshaingia, Wamevunja, na wakati fomu hiyo walikuwa wameisema, sisi tulichukua kabisa na tukailipia. Sasa sema wamekuja kuvunjaje wakati tuko kwenye hatua za utekelezaji jinsi walivyotuelekeza? Sasa hicho ndicho tunachoshangaa kwamba ikiwa chombo cha serikali kinaelekeza watu wachukue hatua moja, mbili, tatu, matokeo yake linaibuka jambo ambalo halikuwemo. Kwa sababu tulipofika halmashauri wangetuambia ni kuvunja, ina maana sisi tungekuja na swala la kuvunja. Lakini swala la kuvunja halikusemwa, lilisemwa swala la kuchora ramani. Sasa ramani sisi tulivyoelewa, yawezekana ikawiana na hii ambayo tayari tulikuwa tukiendelea nayo, wao wangekuja wakaifelisha hiyo, basi sasa sisi tungejua la kuvunja ni la kwetu. Rudi tena leo, jana tunaambiwa jana wamekuja jioni na wamevunja. Sawa, wamefanya maamuzi kughairi yale walotuelekeza, wangetuma taarifa, bwana tarehe fulani tunakuja kuvunja, yale yote tulozungumza tumeshafelisha au tumefanya uamuzi huu. Sawa, tungejua na sisi tufanyeje.
Zinjibar TV ikamtafuta mkurugenzi Baraza la Manispaa Magharibi B, Ali Abdullah Natepe, anathibitisha kuvunjwa kwa ujenzi huo na hapa anatoa wito kwa wananchi juu ya masuala mazima ya kupata kibali kabla ya ujenzi.
Jengo limeenda kuvunjwa kwa sababu hakuwa na vibali vya ujenzi. Alianza na mara ya mwanzo alisimamishwa, lakini inaonekana akawa amekaidi, kwa hiyo akawa anaendelea. Na alichokifanya ni kwamba alikuwa anaendelea na ujenzi huku anazianza taratibu za kuomba vibali. Sasa taratibu za vibali hizi unaomba kwanza, ukisharuhusiwa, ukishapata hicho kibali ndo unajenga, sio unajenga ukishamaliza ndo unakwenda kuomba kibali. Ndilo lilopelekea mpaka kwenda kuvunjwa, sababu anajenga hana kibali, na aliposimamishwa akakataa kusimama, akawa anaendelea na ujenzi. Alipewa taarifa kwanza asimamishe, na akaandikiwa notice ya kusimamisha, na kwa bahati ukienda pale baadhi ya kuta utaziona ziliandikwa kabisa kwamba asimamishe ujenzi kupitia DCU, lakini aliendelea kukaidi.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usiache kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.